Hakika ni mengi anazidi kutenda ndani yetu, ni mengi anazidi kutufunulia, na ni milango mingi Mungu wetu anazidi kufungua mbele zetu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo tumfurahie tukijipata kwamba tuko katika nyumba yake siku ya leo. Roho zetu zinyenyekee, roho zetu zifunguke, na kila wakati masikio yetu iwe ya kufunguka, ili kwamba akinena ndani yetu nasi tunakuwa wa kupokea kulingana na vile ilivyo mapenzi yake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Siku ya leo hebu na tukaingia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Tutaingia Wakorintho wa kwanza 2, 1 Corinthians chapter 2, na tutaanzia hapo 1. Hebu tusomee kuanzia 1.
Niĩ na niĩ ariũ a Ithe witũ-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndokire kũrĩ inyuĩ ndiokire ngĩmũhunjĩria ũhoro wa hitho ũrĩa wa Ngai na kanua kega kana ũũgĩ mũnene, nĩgũkorwo nĩndoigire ndirĩ ũndũ ngũmenya ndĩ kwanyu, tiga o ũhoro wa Jesũ Kristo na wa ũrĩa aambirwo mũtĩ igũrũ. Na ndaikaraga na inyuĩ ndĩ mũndũ mwagu hinya, na ndĩ o na guoya na moyoyo maingĩ. Naguo mwarĩrie wakwa o na ũhoro ũcio ndahunjagia matiarĩ ma ciugo cia gũcarĩrĩria na ũũgĩ, kũgucanĩrĩria na ũũgĩ, no maarĩ ma kuonania Roho o na kuonania hinya, nĩgetha wĩtĩkio wanyu ndũgakorwo ũtiirĩrĩirwo nĩ ũũgĩ wa andũ, tiga o hinya wa Ngai.
Bwana asifiwe. Ati basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima, maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo, naye amesulubiwa. Nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na mtetemeko na matetemeko mengi. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kuwashawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu. Bwana apewe sifa. Tukimsikia Paulo akinena ati kwamba sikuja kwenu niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima. Kwa hivyo mahubiri yake Paulo hakuwa anajaribu kutumia maneno yenye hekima ili kuwaleta watu katika Yesu Kristo, lakini yeye alijaribu sana ili anene na kuacha Roho wa Mungu aonekane. Bwana apewe sifa. Yaani dalili zionekane pale. Ati na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kuwashawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo hakuwa anahubiri ili watu wakubaliane na maoni yake au na akili yake na vile labda ameangalia na akaelewa dunia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Au vile amesoma ama ameenda mbali na akaona kumekaa hivi, na kwa hivyo anapea watu hekima ambayo ni yake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Paulo mwenyewe anasema kwamba yeye aliondokea hiyo. Hata kama alikuwa ni mtu amesoma, hata kama ni mtu alikuwa na ujuzi, lakini hakutaka kuleta watu kwa Kristo iwe ni kwa sababu ya hekima ile yako nayo au kwa maneno yake ya hekima ile amenena na watu wake. Bwana apewe sifa. Ila alitaka iwe ni kwa dalili, ili watu waone ya kwamba si yeye Paulo bali ni Kristo anatenda akiwa ndani yake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ati na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kuwashawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu. Dalili za Roho na za nguvu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ndio kwamba ukimtizama yeye na umsikize, wewe utaona Roho na utaona nguvu za Roho zikitenda ndani yake.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo alinena na watu, alijaribu kusukuma mbele yake Roho na nguvu, ili nyinyi muone Roho na nguvu, sio yeye ama sio hekima yake. Bwana apewe sifa. Kwa sababu ukiokoka ama ukishika uokovu ama ukifuata yale mambo anakufunza, hautasema Paulo, lakini utasema uliona Kristo akitenda.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini wengi tunaona kwamba tunashawishiwa kwa maneno yenye hekima ya wanadamu.
Na inafika mahali tunasimamisha hiyo hekima ya wanadamu kama ndiyo ukweli wa wokovu, ilhali sio hiyo, bali ni Kristo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sababu kuna wengi wanachukua neno na kulibadilisha na kutumia hekima yao yenyewe au yale mambo wameona ama yale wamejifunza maishani, lakini Paulo tunamuona ni tofauti sana. Yeye anataka watu waone dalili, waone Roho akitenda akiwa ndani yake. Kwa hivyo ni kama kusema Paulo kama hangeona Roho kwa ile kazi anatenda, kama hangeona dalili za Mungu kwa ile kazi anatenda, yeye hangeamini kwamba ni kazi ya Mungu anafanya. Bwana asifiwe.
Mm.
Kwa hivyo ni kama kusema sababu sioni, wacha niache kusema, sababu nikisema ni yangu, sio ya Roho.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndugu na dada, hebu tutafute kuona dalili za Roho katika kila jambo ambao tunatenda. Tutafute kumwona akitenda kupitia sisi. Tusiichukulie ni hadithi, ni jambo ilitendeka zamani. Paulo hakusimama akisema kwamba Elijah ndiye alitenda, haitaonekana dakika hii, wacha mimi niwaongeleshe tu. Bwana asifiwe. Lakini alitaka nguvu za Roho zionekane, kwa sababu ni Roho yeye mwenyewe alikuwa anaelewa nguvu zake. Bwana asifiwe.
Amen.
Ati bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Hekima yenu isiwe katika hekima za wanadamu, bali hekima yenu iwe katika nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata tukiwa katika safari hii, hebu tuwe careful, tusiwe watu wa kuweka imani yetu ndani ya hekima ya wanadamu. Sababu kama vile tulihubiriwa hapo mbeleni, tulisikia kwamba ndio kweli kuna watu wengi huko nje tunaambiwa na tunasikia mengi kutoka kwa watu. Bwana apewe sifa. Lakini hebu tuwe careful, tusiwe wa kuweka hekima yetu, imani yetu kwenye hekima ya wanadamu, bali tutafute tuweke imani yetu katika nguvu za Mwenyezi Mungu. Sababu hiyo nguvu ya Mungu ndio itasimama nawe ukiwa peke yako. Hiyo nguvu ndio itakusaidia wakati uko katika shida. Wakati umefika mwisho na kuinua mkono juu, hiyo nguvu ya Mungu ndio itashuka na kutenda, sio hekima ya mwanadamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hauwezi simamishia Mungu hekima ya mwanadamu na kumwambia, lakini nilisikia mhubiri mmoja akisema hivi, au nilisikia mtu fulani akisema hivi, na je, mimi nimesema nini kama Mungu wako? Bwana apewe sifa.
Amen.
Hebu tujaribu kushika na kutofautisha ili tusiwe wa kusimamisha hekima ya watu. Kwa hivyo Paulo akiwahubiria alinena, na kwa hivyo ndani yake alikuwa anatizama sana ni watu aina gani ananenea. Alikuwa ni kama kusema kwamba anahubiri, lakini bado anajali roho za hawa watu anahubiria. Alielewa akinena kwa hekima, sababu alikuwa ni mtu mwenye hekima, si ati hakuwa na hekima, alikuwa amesoma. Bwana asifiwe. Lakini alielewa, nikianza kunena na hekima, nikijaribu kuwa convince na hekima yangu, hawa watu hawataweka imani yao kwa Mungu, wataweka imani yao kwa hekima yangu.
Mm. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na kwa hivyo anajaribu kujitoatoa, aondoe hekima yake, awache nguvu za Roho kuonekana, aache dalili za Roho Mtakatifu kuonekana. Bwana apewe sifa. Ili yeye asiwe pale na watu wasisimame wakisema kwamba ama waweke imani yao ndani yake Paulo. Ati kwa hivyo imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Na hakika hata ukiangalia Wakristo, kuna wengine huwa wameweka imani yao kwa nguvu za Mungu, na kuna wengine huwa wameweka imani yao kwa hekima za wanadamu. Kuna mwingine atakwambia, hapana, nitangoja mpaka Mungu atende, nitasimama hapa mpaka Mungu atende, nitaomba mpaka Mungu atende. Huyo ni mtu ameweka imani yake katika nguvu za Mungu. Anaamini ya kwamba Mungu anaweza kuja na atende, Mungu anaweza kuja na kubadilisha hii jambo. Lakini kuna yule ataweka imani kwa hekima ya mwanadamu. Hii isipofanya, wacha nisikie mwingine. Hii isipofanya, wacha nisikie mwingine. Natafuta yule ataniambia ile kitu, naona kwamba ni kama hiyo ndio itafanya kazi na sio nguvu ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndugu na dada, hebu tuweke imani yetu kwenye nguvu za Mungu. Nasi pia tunaponena na wengine, hebu tusiwache waone hekima yetu au waweke imani yao kwa hekima yetu, bali waweke hekima yao kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hebu soma 6.
No rĩrĩa twĩ na andũ agima-rĩ, nĩ ũhoro wa ũũgĩ twaragia, Ĩndĩ ũcio nĩ ũũgĩ ũtarĩ wa mahinda maya ma ndũire, na ũtarĩ wa anene a mahinda maya o arĩa makiriĩ kũrindũrwo. No nĩ ũũgĩ wa Ngai tũheanaga ũhoro waguo, ũrĩa wa hitho, o ũrĩa waikarĩte ũhumbĩkĩte, naguo nĩ ũrĩa Ngai orereire o mbere ya mahinda ya mĩndĩ na mĩndĩ, ũrĩ wa gũgatũma ithuĩ tũgĩe na riri. Naguo ũũgĩ ũcio anene a mahinda maya ma ndũire gũtirĩ ũũĩ, amu mangĩaũmenyete matingĩambire Mwathani mwene riri mũtĩ igũrũ. No nĩ rĩrĩ, nĩ ta ũrĩa handĩkĩtwo atĩrĩ, maũndũ matarĩ monwo na maitho na matarĩ maiguo na matũ, ona matarĩ matonya ngoro ya mũndũ, nĩmo Ngai athondekeire andũ arĩa mamwendete.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ati walakin iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala na hao wanao itawala dunia hii, wanaobatilika, bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja, maana kama wangaliijua wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunanena tukiwa ndani ya hekima ambayo ni tofauti, hekima ambayo sio ya dunia hii, hekima ambayo haieleweki na dunia hii. Bwana asifiwe. Na ubaya wa binadamu ni kwamba sisi huangalia mahali pamejaa watu.
Amen.
Hata mtu ambaye anataka kupiga kura aangalia upande ule kumejaa watu wengi na pande hii ni watu wachache, na alikuwa juu apige kura pande gani, ataenda kule ameona watu wengi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu pale ndio pamejaa. Na tukiangalia kuna hekima tofauti, kuna hekima ambayo ni ya dunia na kuna hekima ambayo imetoka kwa Mungu. Na hii hekima ya Mungu haieleweki na watu wengi. Bwana asifiwe. Na hii ni hekima ambayo hutenda maajabu, hutenda mambo ambayo haiwezekani na nguvu ya mwanadamu. Na hii ni hekima ambayo imefichwa. Ati iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, si hekima ya dunia wala ya hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika, bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Kwa hivyo ni hekima ambayo imefichwa, ni hekima haieleweki na watu wengi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ni imefichwa, kwa hivyo hufichuliwa watu wa Mungu. Huenda akifichuliwa watu wake. Kumbuka kwamba tuko kwa dunia ambayo sisi wenyewe hatukuumba. Tumejipata tukiwa kwa dunia ambayo si hatukuelewa, hata tujui vile ilianza. Bwana apewe sifa. Na yale mambo yote tumekuta kwa hii dunia, tunaanza kujifundisha na tunajipatia hekima yetu kwa kuelewa yale tumepata. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini hatuulizi yule aliyeumba hii dunia hekima yake ni aina gani? Ni kuna hekima gani ambayo ameficha, ambayo anaweza kutufunulia tukiwa kama watumishi wake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Naweza kumbuka kuna wakati ati maji ilikuwa ni bitter. Bwana apewe sifa.
Mm.
Na mtu wa Mungu alipokuja pale, maji hiyo ikawa ya kugeuka na ikawa safi. Bwana apewe sifa.
Eh.
Kuna hekima imefichwa duniani hii ambayo hatuelewi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mambo ambayo imefichwa, hata wale wanajiita ni ati ndio wanaelewa zaidi. Kuna hekima wamefichwa, lakini hiyo hekima hufunuliwa watu wa Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ubaya wetu tukiwa kama watu wa Mungu ni kwamba tukiona watu wengi wamekimbilia hekima ya dunia, tunajiona tukiwa wajinga.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tusijue ya kwamba sisi ndio tuko na hiyo jibu wao wanatafuta.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo wamefanya utafiti kutafuta, wewe uko na hiyo jibu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Mm.
Wako pale wanatafuta dawa ya ukimwi, wanatafuta hii, na kuna mzee amefunuliwa hiyo dawa, ameketi kwa nyumba yake.
Amen.
Amen.
Bwana apewe sifa. Kile wanapoteza pesa kutafuta, wewe umefunuliwa.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Labda wanang'ang'ana saa hizi dawa ya corona na mahali Sarai amekaa amefunuliwa.
Eh.
Lakini yeye angalia aseme, no, tudie daktari ile, labda hii tu ni mambo yangu nafikiria.
Eh. Amen.
Aachane nayo. But kuna hekima Mungu hutupatia na sio hekima ya dunia.
Amen. Amen.
Tusiogope kunena katika hiyo hekima.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tusiangalie na kujidharau na kuona kwamba dunia ndio inajua, sisi hatujui. Kumbuka yule ametushika mkono ndiye aliumba dunia.
Mm.
Yeye ndiye anaelewa dunia, anaelewa hata mwili wa mwanadamu.
Amen.
Vile alishikanisha mwili, yeye ndiye anajua. Na kwa hivyo kukiwa na mtu ako na shida hawezi. Aliyeumba ndiye anajua ni wapi atatengeneza, ni nini atasongesha, ni nini atagusa, ni wapi atagusa na mwili ufanye kazi.
Amen.
Bwana asifiwe. Lakini wengi wetu tunaogopa na tunaona ni kama daktari ndiye anajua zaidi, sababu daktari amesema mimi sijui. Hata kama umeonyeshwa maono, lakini bado unaona ni kama bure kile Mungu anakufunza. Lakini Paulo anatembea akielewa kuna hekima niko nayo ndani yangu na sio kama hekima ya dunia. Anaangalia na kuona watu wanasema wanaelewa, lakini anajua anaelewa zaidi. Bwana asifiwe. Hata hawa wakisema wanajua, ye Paulo ndani yake anajua anaelewa zaidi ya binadamu. Bwana apewe sifa. Kuna kitu kikubwa kiko ndani yake, ati ambayo wenye kutawala dunia hii hawajui hata mmoja. Wanatawala dunia lakini hawajui, hawana hiyo hekima, hawaielewi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ati hawajui hata mmoja, maana kama wangaliijua wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu. Bwana asifiwe. Kusema kweli, kama wangejua ni nini iko ndani ya Yesu, wangeelewa ni hekima gani iko ndani yake, hawangelimsulubisha. Wangetaka kukaa naye zaidi, wajifunze, waelewe. Bwana apewe sifa. Lakini hawakujua na wakasulubisha yule ambao wao hawakujua, hawakumuelewa. Bwana asifiwe. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambavyo jicho halikuyaona, wala sikio halikuyasikia, wala kuyaingia katika moyo ya mwanadamu. Sorry, wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Bwana asifiwe. Hebu soma hapo kwa Kikuyu 9.
Naguo ũũgĩ ũcio anene a mahinda maya ma ndũire gũtirĩ ũũĩ, amu mangĩaũmenyete matingĩambire Mwathani mwene riri mũtĩ igũrũ. No rĩrĩ, nĩ ta ũrĩa haandĩkĩtwo atĩrĩ, maũndũ matarĩ monwo na maitho na matarĩ maiguo na matũ, o na matarĩ matonya ngoro ya mũndũ, nĩmo Ngai athondekeire andũ arĩa mamwendete.
Bwana asifiwe. Hebu mpende Mungu. Bwana asifiwe. Penda Mungu wako. Ati mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watu ambao wamempenda Mungu, watu ambao wanatembea katika njia za Mungu, kuna mambo amewaekea ambayo iko katika siri. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo dunia haijui, haielewi. Ni kama kusema tuko kwa darasa na katika hii darasa tunaenda kufunuliwa mambo dunia haielewi. Lakini wakati wote hata tukienda kufunuliwa, we are not present. Tunashinda tukitoka nje, sababu tunaona nje kuna mambo ya maana zaidi kuliko hii tunaenda kufunuliwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata mwalimu kabla kuanza kufunza ungojea wanafunzi waketi wawe tayari kupokea, na wakiwa tayari kupokea anaanza kuwapokeza. Wengi wetu hatuko tayari kupokea, sababu kama vile tunashinda tukiambiwa tumesongwa na mambo mengi, tumesongwa na mambo ya dunia hii, tunashindwa kila wakati, nitakula nini, nitakunywa nini, kazi yangu itaenda vipi, maisha yangu itakuwa vipi. Kuna mambo mengi yanatusumbua, tusiwe settled mbele ya macho ya Mungu atufunulie hekima ambayo dunia haielewi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ni mengi Bwana hufunulia watu wake, sio kusema ati vile unasikia watu wakisema kuna watu wame advance kuna mengi zaidi ambayo mwanadamu haelewi. Hata ukienda ndani ya wale wanafanya sayansi utapata watakuambia mambo mengi, lakini ikifika mahali watakuambia hapa hatujui. Na kuna wengine hata watazungumza na wakisha kumaliza kuzungumza usikie mwingine amesimama na kuzungumza kuhusu vile yule mwingine amezungumza, na aseme ukisikia tukisema maneno kama dark, tukisema maneno kama hiyo ni kumaanisha hatuelewi. Lakini sisi tunaichukulia ati hiyo ni hekima, wameelewa ni nini wanasema. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na wenyewe kuna mwingine hata huwa aone wanasema maneno kama haya si hutumia kwa yale mambo hatuelewi. Sababu ni kweli mwanadamu haelewi yote.
Amen.
Mungu anaelewa yote.
Amen.
Watumishi wa Mungu, kumbuka Musa alitembea na Mungu. Kwa watu wa wana wa Israeli, Musa alikuwa kama Mungu, kwa sababu hakuna jambo ilimshinda.
Wawe na mazito aina gani, hakuna jambo ilimshinda. Waseme huku kumekauka, hakuna chakula, haikumshinda Musa.
Amen.
Ako na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wafike mahali waseme hapa hakuna njia, tutamalizwa, haikumshinda. Mungu alitengeneza njia. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kuwe kuna uzito wa aina gani, hati hakuna maji, haikumshinda sababu ako na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Amepewa watu awaongoze na Mungu yu pamoja naye. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo hakuna jambo ilikuwa imemshinda Musa. Hata as long as anasikia kutoka kwa Mungu wake. Gonga pale pana maji. Gusa hii maji ifunguke watu wapite. Wacha watu watizame ile, weka ile nyoka ya geshango watu waangalie, watapona. Na inafanyika vile. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hatuelewi hekima ya Mungu, lakini tukinyenyekea na atufunulie hekima yake, mambo mengi ambayo tunashindana nayo duniani ama hata maishani mwetu, Mungu ako na suluhu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata yale mambo unaona ni magumu namna gani ndani ya maisha yako, Mungu ako na suluhu. Bwana asifiwe. Ati mambo ambayo jicho halikuyaona, sikio halikuyasikia wala kuyaingia katika moyo, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Hebu soma 10.
No ithuĩ-rĩ, Ngai nĩatũguũrĩirie maũndũ macio na njĩra ya Roho, nĩgũkorwo Roho nĩathuthuragia maũndũ mothe, o gwata maũndũ ma Ngai marĩa me thĩinĩ matangĩkinyĩrĩka. Amu handũ-rĩ, nũũ ũngĩmenya meciria ma mũndũ tiga o roho wa mũndũ ũcio we mwene ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wake? Namo meciria ma Ngai o ũndũ ũmwe, gũtirĩ ũngĩmamenya tiga o Roho wa Ngai.
Bwana asifiwe. Ati lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kupitia Roho Mtakatifu tumefunuliwa. Kumbuka tunaambiwa Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tukiwa na Roho Mtakatifu ndani yetu, hata yale mambo yanaonekana ni magumu kueleweka, tutaelewa.
Amen.
Yale hata yamefichwa namna gani, itafanywa iwe rahisi kwetu sisi kuelewa. Bwana asifiwe. Tukitembea tukiwa ndani ya Roho, ni mengi tutajulishwa, ni mengi tutaelewa. Sio lazima usafiri uende utafute ati umesikia kuna mtu anaishi Tanzania mahali, uende ati kutafuta majibu pale. Roho yuko na majibu yote. Bwana asifiwe.
Amen.
Mambo hata unaona ni kama magumu maishani mwako, ukisema kwetu nyumbani mambo ni magumu, sielewi hiyo hesabu, siwezi kuifanya. Roho anaweza kuifanya, anaweza kuisuluhisha na iwe rahisi kwako. Bwana apewe sifa. Ndugu na dada, kuna siri ndani ya mambo ya Mwenyezi Mungu, na hii siri anafunulia wale ambao wanampenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nasi tuache kurukaruka huku na huku, tuache kukimbia upande huu na upande huu tukitafuta majibu, tukitafuta ni nani anayeweza kutusaidia, sababu msaidizi tuko naye siku ya leo. Msaidizi yuko ndani yetu, amesimama katikati yetu na anangoja tuulize na atuulize swali. Bwana asifiwe. Ni kama unajua unaweza kuwa uko na shida na mwenye ako na suluhu ako karibu na wewe, lakini haumwambia akusaidie. Bwana asifiwe. Nakumbuka hata nikiwa mdogo, nikiwa na shida, nikijaribu kufanya hesabu ilikuwa inanisumbua sana. Mpaka wakati mmoja Pastor Joyce akaniambia, unajua babu yako amefanya hesabu sana, si umuulize swali. Yaani baba yake. Hebu enda umuulize. Na hizo siku zote nimekuwa hapo na sijawahi mwambia niko na shida. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilipomuuliza swali na aliponifundisha, kutoka siku hiyo nikapenda hesabu.
Amen.
Bwana apewe sifa. Kwa hivyo jibu ilikuwa hapa, lakini sijui, sijaongea. Roho yu katikati yetu na ako na jibu ya ile yote tuko nayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini hatuoni ni kama kwa Mungu kuna hiyo hekima. Sisi huona ni kama nje ndio kuna hekima, na ndio sababu wengi wetu we are not confident. Hata tukitembea nje tunataka kuficha kile tumepewa, tunataka kuficha wokovu wetu, sababu hatuioni ni kama iko na nguvu. Bwana apewe sifa. Na ndio unaona wokovu ukisimama karibu na watu wengine, wokovu ukaa ni kama yeye ndiye anataka kujificha zaidi, watu watachekelea kile kiko ndani yake, na usijue hiyo ndio jibu.
Hapo ndio pana nguvu. Bwana asifiwe. Paulo anatembea, hata hataki watu wajue hekima yake. Wacheni hekima yangu wacha niweke kando, lakini hebu angalieni dalili za Roho, angalieni nguvu za Roho, ili muweke imani yenu kwa nguvu za Mungu na sio imani yenu kwa mwanadamu. Bwana apewe sifa. Ndugu na dada, tukimwacha Mungu atende ndani yetu atatenda. Sababu kumbuka, yeye ndiye anataka watu wamjue. Yeye ndiye anataka jina lake lihubiriwe. Yeye ndiye anataka dunia ije kwake. Anataka kuokoa dunia, sababu inasemekana aliupenda ulimwengu, ndiye alituma mwanawe wa pekee. Kwa hivyo haya yote hakutenda ili naye ajifiche watu wasimjue. Anataka watu wamjue, lakini ni akina nani watasimama? Bwana asifiwe.
Amen.
Wapi akina Elijah wale watasimama na watu waseme kweli kuna Mungu? Wapi akina Daniel, akina Shadrach, Meshach na Abednego wale wanaweza simama dunia iseme kweli Mungu wa Shadrach ni Mungu, Mungu wa Danieli ni Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni wakina nani watasimama kama Petro na Yohana, kiwete atembee, watu waseme hakika hapa kuna jambo ambayo sio ya kawaida. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni kama kusema hiyo nguvu iko, lakini imenyamaza sababu hakuna anayeitumia. Tunamuonea aibu, tunaona ni kama haifai. Tukienda manyumbani kule kuna familia pale tumefunga kabisa, hata hutaki mtu aone kuna Biblia kwa bagi yako, umefunga mpaka zipu. Watikuone kwa na Biblia. Na mwenye chupa ya pombe hata ificha. Atatembea hata naye wakiongea, ambaye wewe weka chupa chini kwanza, hii ni mkutano tuko hapa. Lakini wewe huwezi taka hata Biblia ionekane. Ukiona kale red imeonekana kidogo unafunga zip kabisa. Ore ikaite hakuwe na wewe kuone hao kuwe na red, hiyo kitabu gani? Bwana asifiwe. Kile unaficha na ndio suluhu ya familia. Hiyo ndio hiyo mkutano wako nayo, jibu iko kwa hiyo kitabu. Hiyo jambo inawasumbua, jibu iko ndani yako. Roho wa Mungu yuko ndani yako. Ukifungua kinywa na kunena, watasikia hekima ambayo hawajasikia tena. Lakini wewe unaogopa na unaona ni kama kile kiko ndani yako ni kidogo compared na kile kiko kwa wengine. Waigua ucio ni brother yako uria athomete ena PhD, ndũngĩaria mbere yake. Sababu huyo amesoma, wewe hujasoma. Hebu fungulia hekima ya Roho.
Amen.
Uone mwenye PhD akinyamaza. Akianza kujikuna kuna. Hata akisema wacha nipige, wacha nivute hewa hapa nje. Sababu hekima iko ndani yako ya Roho Mtakatifu inashinda ya mwanadamu.
Amen.
Paulo anasema hakuna hata mmoja amefunuliwa. Not even one. Bwana asifiwe. Lakini wale wanampenda Mungu kwao yeye huwafunulia. Nimsikia hata Bishop akinena na akiongea kuhusu mambo ambayo alifunuliwa, na sio ati kwa sababu hakuandika application nionyeshe hii na hii. Wale anakuja na anakufunulia kitu hata hukuitisha. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ndugu na dada, hebu tuelewe kile kiko ndani yetu ndio dunia inahitaji. Tusifiche kile Mungu ameweka ndani yetu. Na sisi ndio anataka tuzungumze, aonekane. Bwana asifiwe.
Amen.
Shaona hata mtu anaweza tuma mtoto mahali, hebu enda wakuguze. Wewe enda. Mzazi hataki kwenda kwanza, anamtuma enda. Huyu atakuguza ataniona. Bwana asifiwe. Na mtoto akienda, hakika wale wakimguza ndio wataona kumbe kuna mtu yuko nyuma yake. Bwana asifiwe. Nasi pia hebu tuongee, hebu tusimame. Na yule atainuka ndiye ataona kuna roho wa Mungu ndani yako. Bwana asifiwe. Sababu amekulinda na amekuchunga kutokana na yote ambayo ni maovu. Hebu tuendelee 11.
Amu ha andũ-rĩ, 12.
Oh, sorry. Yeah.
Amu ha andũ-rĩ, nũũ ũngĩmenya meciria ma mũndũ tiga o roho wa mũndũ ũcio we mwene, ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wake? Namo meciria ma Ngai o ũndũ ũmwe gũtirĩ ũngĩmenya tiga o Roho wa Ngai. Na ithuĩ-rĩ, roho ũrĩa twaheirwo ti ũrĩa wa gũkũ thĩ, ithuĩ twaheirwo roho ũrĩa umaga kũrĩ Ngai, nĩgetha tũhotage kũmenya maũndũ marĩa Ngai atũtugĩte namo.
Bwana asifiwe. Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Hakuna anayefahamu roho, hakuna anayefahamu roho ya Mungu ila hakuna anayefahamu mambo ya Mungu ila roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Tukitaka kuelewa ya Mungu lazima tuwe na roho wake. Bwana asifiwe. Naye mahali amekaribishwa ataingia, mahali amefunguliwa mlango ataingia. Bwana asifiwe. Ikiwa umefungua nyumba yako ataingia pale roho wa Mungu, na huyu roho wa Mungu ndiye anaelewa moyo wa Mungu. Bwana apewe sifa. So kwa mambo ya Mungu anayeelewa ni roho wa Mungu, na kwa hivyo tukimfungulia yeye tutapata ufunuo ya mambo ambayo dunia haielewi. Bwana apewe sifa. Ati vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila roho wa Mungu. Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tumepewa roho wa Mungu, na kupitia roho wa Mungu tunaelewa na tunajua yote yale Mungu ametupatia. Bwana asifiwe. Umesikia hata katika ombi, we are more than conquerors. Bwana asifiwe. Utajuaje ikiwa hajakufunulia? Unaweza tembea pale nje, you are a conqueror, lakini hauelewi. Wewe uko na nguvu, hauelewi. Wewe uko na uwezo, uko na nguvu hata juu ya magonjwa, hauelewi. Bwana asifiwe. Hebu tujielewe ndugu na dada, sisi ni akina nani? Kupitia roho wa Mungu tunakuwa wa kuelewa hata tumeinuliwa kiasi gani. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo ndio tutafunuliwa na tuanze kujielewa sisi ni akina nani, na hata tukitembea nje sisi sio wa kawaida. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ubaya wetu ni kwamba hata tukiyasikia hayo still wewe unajiona zaidi mwanadamu kuliko mtoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Hata watu wakiitwa ni ngumu, ukisikia mwana wa Mungu ni ngumu uitike. Lakini ukisikia ni mtoto wa, usikie jina ya baba yako imetajwa hapo utapinduka haraka. Kwa une wito. Bwana asifiwe. Lakini ukisikia wa Mungu utaona ni kama kuanyuza, sababu hapo ni mahali wewe uenda kanisa Sunday, lakini Sunday ikiisha hiyo inakuwa ni kama iko mbali kidogo. Bwana asifiwe.
Amen.
No, ukisikia jina hiyo jina ni ya baba yako utapinduka. Utajua hapo hapo hiyo jina imesemekana ni ile shamba fulani pale, watu wa hapo. Wale wote wamerithi mahala pale, wao ni watu wenyu. Na hiyo jina utaitika ni yenyu. Hata ukisikia fulani amepatikana ni wa jina, ID yake inasema hivi, mtasema huyo ni wa kwetu. Bwana asifiwe. Lakini hatuchukulii hivyo ufalme wa Mungu. Hatuoni ni kama we belong kwa huo ufalme. Tunajiona ni kama tuko mbali, na tukiingia tunataka kuambiwa, na tukishaambiwa tutoke hapo uisikize, lakini bado hauoni ni kama ukweli. Bwana asifiwe. Napenda vile mhubiri mmoja uhubiri. Kuna wakati anahubiria watu, alafu unaona ameshika Biblia anawaangalia, anasema aidha kile kimeandikwa hapa ni kweli ama si kweli. Na anasema mimi naamini ni kweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tusichukue yale mambo tumeandikiwa katika neno la Mungu na mzaha. Tusipime tuone ni gani ya kuamini ni gani sio ya kuamini. It was inspired na Roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni neno lake Mwenyezi Mungu. Hebu tushike na tuamini. Hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliokirimiwa na Mungu. Hebu endelea. 13.
Namo maũndũ macio nĩmo tũheanaga ũhoro wamo, no tũtimaragia na ciugo iria tũrutĩtwo nĩ ũũgĩ wa andũ, tiga o iria tũrutagwo nĩ Roho, tũgagĩtaũraga maũndũ ma kĩĩroho na ndeto cia kĩĩroho. Amu mũndũ wa mĩĩcirĩrie o ĩrĩa ya mũciarĩre-rĩ, ndetĩkagĩra maũndũ ma Roho wa Ngai, nĩ ũndũ onaga ta marĩ ma ũrimũ, na ndangĩhota kũmamenya, nĩgũkorwo makũũrĩkanaga na njĩra ya kĩĩroho.
Bwana asifiwe. Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukia fasiri mambo ya rohoni kwa matendo ya rohoni. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hapokei mambo ya roho kwa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa yanatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Bwana apewe sifa. Okay. Kwa hivyo tuwafundishwa kwa hekima sio ya kibinadamu, lakini kwa hekima ya roho. Mtu ambao ni wa asili ya kibinadamu huona mambo ya roho ni kama upuzi. Bwana asifiwe. Na ni kwa nini wanaona ni upuzi? Ni kwa sababu hawaelewi.
Hebu jaribu kuwa mahali watu wanazungumza mambo huelewi. Kama haujawahi fanya, hebu kaa mahali labda madaktari wanazungumza mambo ya udaktari, na usikie kabisa uko mahali watu wanaongea mambo huelewi, ama mtu anaongea kuhusu iwe tu ni kitu fulani wewe hauelewi, ama ni hesabu wewe huelewi, na watu wakae mahali wanaongelea mambo ya hesabu fulani ambao huelewi. Bwana apewe sifa. Ukianza kukaa zaidi na waongee mambo kama hayo, itafika mahali uanze kuona kile wanasema haikufai. Bwana asifiwe. Sio sababu wanaongea upuzi, lakini sababu wewe hauelewi kile wananena. Bwana asifiwe.
Amen.
Na vivyo hivyo mambo ya roho. Mtu ambao ako asili ya kibinadamu haezi kuelewa mambo ya roho, na ndio sababu anaona ikiwa ya upuzi. Kwa hivyo ndugu na dada, ukiona mtu anaona mambo ya roho ambayo wewe umeamini ni upuzi, usiiweke chini ati ndio uitwe mwerevu. Kumbuka kwamba anaita upuzi sababu yeye haelewi. Akielewa, tuliambiwa pale mbele kwamba wangejua Yesu hawangemsulubisha. Kama wangeelewa ni nani, hawangemsulubisha. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo jua ya kwamba binadamu ama dunia wataona kile kiko ndani yako kama upuzi, sababu hawaielewi. Na wewe unaielewa, usiiweke chini ili ukubaliwe na watu. Bwana asifiwe.
Amen.
Binadamu wasikufanye utupe kile ambacho ni cha dhamana, uchukue kile ambacho sio cha dhamana. Bwana asifiwe. Kile ambacho kiko ndani yako ni cha dhamana zaidi, haiwezi nunulika na fedha na dhahabu. Roho wa Mungu ambaye yuko ndani yako ni hekima ya Mungu ndani yako, ni nguvu za Mungu ndani yako. Bwana asifiwe. Ni maneno yale Yesu alinena yako ndani yako, hata yale hakuandikwa kwa Biblia iko ndani yako kupitia Roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Hiyo hekima yote iko ndani yako, na wewe huyo ambaye ako na hekima unaenda umemficha chini watu wasione. Bwana apewe sifa. Hebu tujielewe siku ya leo, tuanze kutembea tumeinuka, tuanze kutembea na ujasiri, tuanze kusikiza, tuanze kutafuta, tuanze kungoja Mungu anene na atufunulie mengi yale yako katika siri ambayo binadamu haelewi. Ati tunanena si kwa mambo yaliyo umesoma 13 eh? Hebu soma 14.
Amu mũndũ wa mĩcirĩrie o ĩrĩa ya mũciarĩre-rĩ, ndetĩkagĩra maũndũ ma Roho wa Ngai, nĩ ũndũ onaga ta marĩ ma ũrimũ, na ndangĩhota kũmamenya nĩgũkorwo makũũrĩkanaga na njĩra ya kĩroho.
Endelea.
No rĩrĩ, mũndũ wa mĩcirĩrie ya kĩroho nĩahotaga gũkũũrana maũndũ mothe, nowe mwene ndangĩkũũrĩkana nĩ mũndũ, ndangĩtuĩrĩka nĩ mũndũ, tondũ atĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ wanamenya meciria ma Mwathani nĩguo ahote kũmũtaara? No ithuĩ-rĩ, tũrĩ a meciria ma Kristo.
Bwana asifiwe. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Bwana asifiwe. Tulipewa ushuhuda kwa wale ambao wamekuja late ya mtu mmoja ambaye alianza kutambua watu wengine wakiwa kanisani. Bishop, Bwana apewe sifa. Alinena vile alianza kutambua watu wakiwa kanisani, anaangalia, anaonyeshwa mambo ya watu, na hakuna mtu alisema naye alimtambua yeye. Kwa hivyo yeye anatambua wengine, lakini yeye hatambuliki. Bwana apewe sifa. Mtu wa roho, mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Bwana asifiwe. Hutambua yote, lakini yeye hatambuliwi na mtu. Ndugu na dada, tukitembea katika roho tutatambua mengi, tutaelewa mengi. Utaweza hata kwenyu nyumbani unaweza elewa shida iko pale, iko mahala pale. Hata utaambia mtu fanya hivi na hivi na hii mambo itaenda vizuri. Kwa nini? Sababu umefunuliwa. Lakini wewe mwenyewe hautambuliwi na mtu yoyote. Bwana asifiwe. Tuko na nguvu, tuko na uwezo wa ajabu ndani yetu ikiwa tutakubali atende kazi yake ndani yetu. Ati maana ni nani aliyefahamu nia ya Bwana amuelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Hakuna mtu anaweza muelimisha Mungu. Hata wanasayansi wafanye nini, hawawezi enda kumuelimisha Mungu wamwambie ona tumegundua kitu. Yeye ndiye aliumba. Watu wanasema tulitengeneza stima. Stima ilikuwa tangu mwanzo. Hata watu walipokuwa wanaona na taa bado kulikuwa na stima. Kulikuwa na umeme, electricity. Bwana asifiwe. Sababu hata kwa Wa mwanadamu kunayo. Bwana asifiwe. Unajua mwili wako uko na umeme unapita pita. Kwa hivyo ilikuwa tangu mbeleni. Sio kusema sisi ndio tumeizindua. Hiyo ilikuweko. Ni kama vitu zimefichwa, tunaenda tukiangalia kule zilikuwa zimefichwa, lakini ziko. Bwana apewe sifa. Mungu ako na hekima ya ajabu, ndugu na dada. Tukiweza kushikamana nayo, tutatembea dunia hii ni kama watu ambao sio wa kawaida. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tutaanza kutenda mambo ambayo sio ya kawaida. Tuanze kutarajia Roho kutenda ndani yetu. Tuache kufunga huo mlango na kusema ama kutafutilia hekima za wanadamu vile zinasema. Nguvu ya Mungu i tayari kutenda. Mungu yu tayari kutimiza mapenzi yake miongoni mwetu. Nguvu zake ziko juu yetu. Kama ni uponyaji makubwa, mambo ambayo hata tunaambiwa macho hayajaona, moyo hata haijawahi ingia katika mioyo ya wanadamu. Hayo ndio yale mambo Mungu amewekea wale wake ambao wanampenda. Hebu tuamini vile, ndugu na dada.
Amen.
Bwana asifiwe. Na katika kumalizia, hebu tusome tu hapo 23, Wakorintho ya kwanza, soma tu kuanzia 23 mpaka mwisho.
First chapter.
Wakorintho chapter 1 anzia 23.
No ithuĩ-rĩ, tũhunjagia ũhoro wa Kristo arĩ mwambe mũtĩ igũrũ. Naguo ũhoro ũcio nĩ mũhĩnga harĩ Ayahudi, na harĩ andũ a Ndũrĩrĩ no ũrimũ. No kũrĩ andũ arĩa metĩtwo, Ayahudi ona Ayunani, Kristo nĩwe hinya wa Ngai na nĩwe ũũgĩ wa Ngai. Nĩgũkorwo ũrimũ wa Ngai ũrĩ ũũgĩ gũkĩra andũ, o naguo ũhũthũ wa Ngai nĩ ũrĩ hinya gũkĩra andũ. Amu-rĩ, ariũ a Ithe witũ, kĩbarei mwĩtĩre ũrĩa mwetirwo naguo, muone atĩ andũ arĩa ete hatirĩ aingĩ ogĩ na ũũgĩ wa gũkũ thĩ, na hatirĩ aingĩ marĩ na hinya, na hatirĩ aingĩ marĩ na igweta. No rĩrĩ, maũndũ marĩa monagwo ta marĩ ma ũrimũ gũkũ thĩ, nĩmo Ngai aathurire aconorithie andũ arĩa ogĩ namo. Ningĩ marĩa matarĩ ma hinya gũkũ thĩ, nĩmo Ngai aathurire aconorithie marĩa marĩ hinya. Ningĩ maũndũ marĩa matarĩ bata gũkũ thĩ, o marĩa mairagwo nĩ andũ, gwata o marĩa matarĩ maũndũ kũrĩ, nĩmo Ngai aathurire nĩguo marĩa marĩ ho amatue ma tũhũ, nĩgetha gũtikanagĩe mũndũ o na ũmwe ũkwĩraha harĩ Ngai. No rĩrĩ, nĩ tondũ wake inyuĩ mũtuĩkĩte a gũikara thĩinĩ wa Kristo Jesũ, o we watuĩkire ũũgĩ witũ uumĩte kũrĩ Ngai, na ũthingu witũ, na gũtherio o na gũkũũrwo, nĩguo gũtuĩke ta ũguo handĩkĩtwo atĩrĩ, ũrĩa ũkwĩraha nĩerahe na ũndũ wa Mwathani.
Bwana asifiwe. Ati bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa kwa Wayahudi ni kikwazo, na kwa Wayunani ni upuzi, bali kwao waitwao bali wao waitwao Wayahudi na kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu, kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa. Bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam, vitu ambavyo haviko, ili aviaibishe vile vilivyoko. Mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu, bali kwa yeye nyinyi mmepata kuwa katika Kristo, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu, na haki na utakatifu na ukombozi, kusudi kama ilivyoandikwa, yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya Bwana.
Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ndugu na dada, tujue ya kwamba Bwana huwa hachagui wale ati ndio wako na nguvu, wale wako na cheo, wale ati ndio wanaonekana. Atachagua wale ambao ni wadhaifu na atafanya kazi yake na wao. Bwana asifiwe. Mara mingi tukijiangalia tunasema sisi ni wadhaifu, tutafanya nini na wale wako na nguvu, wako na utajiri, wako na vyeo? Bwana asifiwe. Sababu ya Mungu kuchagua wale wadhaifu ni ili aaibishe wale wanaonekana wako na nguvu. Bwana asifiwe. Na akishawaibisha, wewe ambao ni mdhaifu hautajipiga kifua. Bwana asifiwe. Na kama utasifu, utajisifu ukiwa ndani ya Mwenyezi Mungu, sababu utasema ni Mungu ametenda, sio wewe umetenda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tujue kwamba ametuchagua sio sababu sisi ndio tuko na nguvu duniani. Labda aliangalia akaona hawa ndio wadhaifu, akawaelekeza Victory. Wale wote wanaonekana dhaifu akawaelekeza pale, sababu ni wao atatumia kuaibisha wenye vyeo. Wao ndio atatumia kuaibisha wale wako na nguvu. Bwana asifiwe. Na ndio wao amewatuma waende mahali pamoja wote. Watu wamekubaliana hawa ndio wadhaifu, ndio. Bwana asifiwe. Familia yenu imekubaliana, ndio. Hao ndio wanasema wewe labda ndio huwa wakutaki sana. Kwa hiyo ukiangalia utaonekana wewe mdhaifu umekaa na watu hata kwenyu kila mtu anajua fulani ndio mdhaifu. Na hivyo mko pale mkiwa wadhaifu, sasa anawatumia kuaibisha wenye vyeo.
Amen.
Ili nini? Wajue nguvu za, wasiseme ni wewe ndio unaweza. Hapana, waseme kuna yule anafanya kazi ndani yako. Sababu kama ni wewe haungeweza.
Amen.
Wanakujua wewe ni mdhaifu. Kwa hivyo ingekuwa ni wewe hii ingewezekana. Ndio wanajua wewe ni mdhaifu. Hiyo hata sio question. Bwana asifiwe. Lakini juu imetendeka, wanaelewa kuna mwingine ndani yako. Na hapo wanakuja kujua Mungu wako. Na hivyo ndivyo Mungu anataka kujiinua machoni kwa wanadamu, akitumia sisi ambao ni wadhaifu.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo timu yako ikiwa ni wewe mdogo na Mungu, mumeshinda ile timu hata imejaa watu wakubwa wengi.
Amen.
Sababu yule yuko timu yako ni mkubwa kuliko.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo already sisi ni washindi. Tufurahie na tumshangilie Mungu.
Amen.
Tafika hapo kwa leo na Bwana awabariki.
Amen.